Kwa mujibu wa meneja wa mawasiliano kutoka Simba Sports Club Ahmed Ali, tayari amekwisha kuthibitisha kwamba Morrison amepeleka barua ya kuomba msamaha katika management ya Simba Sports Club. Na Simba wanakwenda katika michuano ya kimataifa ambapo Jumapili atakutana na ASEC Mimosas. Kabla ya kuangalia umuhimu wa Morrison kushiriki katika michuano hiyo ya kimataifa, lakini tuangalie tafsiri ya hiki ambacho kimefanyika hii leo kwa mujibu wa meneja wa mawasiliano Simba Sports Club.
Kwanza kinadhihirisha ukubwa wa Simba kwa sababu kama utakumbuka Morrison alifukuzwa kuwa sehemu ya kikosi na akatakwa kuandika barua hii kwanza kujutia kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo kitendo cha yeye Morrison kama mchezaji ama miongoni mwa waajiriwa wa klabu ya Simba kuandika barua ikionyesha kujutia, maana yake ni kutii kile ambacho ameambiwa. Kwa hiyo kwanza kinatoa tafsiri mzuri kwenye management kwa maana ya kwamba mwajiriwa anakiri kwamba kweli kuna sehemu aliteleza na ndio maana ameandika barua. Kwa hiyo tafsiri ya mwanzo ni hiyo kubwa, lakini jambo lingine ni kwamba kwa upande wa Simba wenyewe wanaweza sasa wakawa na option ya kuona okay kwamba ameandika barua, tulimtaka aandike nini, sasa tufanye mara baada ya mwajiriwa wetu kuandika barua kwetu.
Morrison ni mtu ambaye anapigana sana akiwa katika michezo hii ya kimataifa. Umeona kwa ile game ile ya kwanza ambayo Mwalimu Pablo ndo alikabidhiwa timu hii. Kunayo haja sasa ya muda huu mfupi ambao umebaki, huenda Morrison akaingia kwenye kikosi.
Of course ni muhimu kwa Morrison kuwa sehemu ya kikosi kwa sababu unaitazama Simba ambayo msimu huu imekuwa ikistruggle sana katika eneo la kufunga, kwa maana eneo la mwisho, na umesema katika mchezo wa mwisho wanafuzu kuingia hatua ya makundi hapa Dar es Salaam, Simba walipata ushindi wa magoli 3, sio? Na ushindi huu ulipatikana yeye akiwa miongoni mwa nguzo kubwa ya matokeo. Kwa hiyo bila shaka kwa Simba namna ilivyo msimu huu, kwa maana Mugalu, Meddie Kagere pamoja na Joel Rafael Bocco hawaonekani kuwa msaada mkubwa kwenye nafasi zao kama washambuliaji, na badala yake viungo wamekuwa sehemu ya kuipa matokeo Simba. Maanake utasema moja kwa moja Morrison ana umuhimu mkubwa kwenye mashindano haya ya kimataifa, hasa ukizingatia Simba ambayo ina struggle sana katika eneo la mwisho kwa sasa.
Kwa haraka haraka sasa, kwa kikosi ambacho mwalimu tayari amekwisha kutangaza na kuna baadhi ya wachezaji ambao watu wanatazama kama key players ndani ya Simba Sports Club ambao hawapo. Chama haruhusiwi kucheza, lakini pia Morrison huyu haruhusiwi kucheza. Sasa mchezo huu unautazamaje siku ya Jumapili?
Ni mchezo mgumu, yani ni mchezo mgumu sana kwa Simba kiufundi. Yani ukiitazama Simba ambayo pengine ilicheza mchezo wa mwisho na kupata nafasi ya kufuzu kwenye hatua hii ya makundi, lakini pia ukiitazama Simba ambayo inashiriki ligi kuu, obvious katika jicho la kiufundi unaona ni mchezo mgumu sana, isipokuwa faida ambayo wako nayo Simba ni kuwa bora zaidi katika mashindano ya kimataifa, kwa maana unaweza ukaiona Simba ina struggle sana kupata matokeo katika mechi za ndani, lakini Simba ikawa bora zaidi katika michezo ya kimataifa. Licha ya kwamba Mwalimu Pablo bado hatumpi nafasi kubwa ya kudhihirisha hilo, lakini tunasema wakati mwingine mpira unaweza ukaishi pia kwenye historia. Simba imekuwa bora kwa walimu waliopita katika mashindano haya, lakini pia utakumbuka rais wa heshima wa klabu ya Simba kwa maana Mohamed Dewji alikuwa yuko kando kidogo na klabu, lakini this time kwenye mashindano haya anarejea akiamini kuna ukubwa na kuna umuhimu mkubwa wa yeye kuwa sehemu ya hamasa ndani ya kikosi. Kwa hiyo inawezekana wale wachezaji ambao kimsingi tulikuwa tunawaona pengine wanapoteza morali, lakini pia hawafanyi kile ambacho mashabiki wa Simba walikuwa wanakitarajia, wanaweza wakarejea sasa kwenye mashindano haya na tukaanza kuwaona Simba kile ambacho wanakifanya. Lakini advantage nyingine kwa Simba, wanacheza mchezo wao wa kwanza wakiwa nyumbani na mara nyingi wamekuwa bora zaidi wakiwa nyumbani. Jambo lingine ni kurejeshwa kwa mashabiki sasa, kwa sababu katika mechi kadhaa za kimataifa tumeshuhudia Simba wakicheza bila kuwa na mashabiki wengi, walikuwa na mashabiki wachache, lakini this time tunaona CAF amewaruhusu kuwa na mashabiki 35,000. Kwa hiyo inawezekana ikaenda kuwa advantage nyingine ya kuongeza nguvu kwa wachezaji na kuleta ile morali ambayo kimsingi inaonekana imeondoka. Kukosekana kwa Clatous Chota Chama kimsingi si pengo kubwa kwa sababu Simba imecheza katika mashindano yaliyopita bila Chama kuwepo na wamefika hapa bila ya Chama kuwepo. Kwa hiyo inawezekana mwalimu akaendeleza kile ambacho alikuwa amekifanya katika michezo iliyopita bila Chama kuwepo na Simba tukashuhudia ikifanya vizuri.